Sakata la kunyang'anywa kiwanda kwa mfanyabiashara maarufu jijini Arusha Philemon Mollel almaarufu kama Monaban imechukua sura mpya mara baada ya waziri wa viwanda na biashara hapa nchini Dr. Ashatu Kijaji kukutana na wawekezaji na wafanyabiashara mbalimbali katika jiji la Arusha. Eleza sakata hilo, mkurugenzi wa makampuni ya Monaban Company Limited ndugu Nathan Mollel ameeleza kuwa shangazwa kwa serikali kuwanyang'anya kiwanda hicho usiku wa manane. Mkurugenzi huyo anaeleza kwamba walishangazwa kuona jopo la maafisa wa serikali wakivamia kiwandani hapo saa 6 za usiku na kuwataka watoke licha ya kwamba wamewekeza pesa nyingi katika kiwanda hicho pamoja na mazao mbalimbali waliokuwa wamewekeza ndani ya kiwanda hicho kutoka kwa wakulima, ambapo fedha hizo zilikuwa ni za mkopo katika taasisi za mabenki. Nathan alieleza kuwa mara baada ya kupewa taarifa kwamba wametumwa na uongozi kutoka juu kuja kuchukua kiwanda hicho, ndipo walipoamua kwenda moja kwa moja jijini Dodoma kwa ajili ya kuonana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini hawakufanikiwa. Baada ya mvutano wa muda mrefu baina ya mwekezaji huyo na serikali, Nathan anaeleza kwamba walipewa barua ya kutakiwa kulipa bilioni 16 ambapo wao walishindwa kuzilipa fedha hizo, na walipoonana na waziri mkuu alielekeza kwamba madai hayo yametolewa kwa ajili ya asila kwa mfanyabiashara huyo na kuyataka yafutwe mara moja. Lakini mpaka leo hii tunavyoongea, kiwanda hicho kiko mikononi mwa serikali. Mbali ya mapendekezo walioyapeleka kwa waziri mkuu ili kuangalia namna ya kufanya uwekezaji kati ya mwekezaji huyo Philemon Mollel maarufu Monaban na serikali katika kuendesha kiwanda hicho ilishindikana.
Tuliwekeza zaidi ya bilioni 20 za Kitanzania. Zote hizo tulikuwa tumekopa kwenye taasisi za benki na taasisi zingine, na tulikuwa na mkataba na serikali ambao tuliingia mwaka 2014 ambao ulikuwa unaishia 2024. Na kwenye kipengele cha mkataba kulikuwa kuna kipengele ambacho kinaturuhusu sisi tuweze kufanya renewal. Lakini cha kusikitisha, kwenye serikali ya awamu ya tano ilikuja task force na watu walikuja kutoka serikalini bila kujali chochote tulichowekeza, bila kujali kama sisi wazawa tulichofanya kuanzia 2007 mpaka 2019 mwezi wa 6 tulinyang'anywa Mheshimiwa Waziri kiwanda saa 6 usiku na tulifukuzwa kama mbwa. Na baada ya sisi kufukuzwa, baada ya siku 3 tulipewa notice ya vacant possession ambayo inamaanisha kwamba tutoke kwenye eneo hilo. Then baada ya siku 3 hazikuisha, tukaandikiwa demand notice ya kudaiwa shilingi bilioni 16. Then baada ya hapo tukaandikiwa barua tena baada ya siku 3 ya ku confiscate kila ambacho tulikuwa tunamiliki pale National Milling, ikiwa ni mashine ambazo tulikuwa tumenunua kutoka Bula na mashine ambazo tulikuwa tumenunua Uturuki na pia nafaka ambazo tulikuwa tumenunua kwa kupitia mikopo ya benki. Yote ikawa imetaifishwa. Baada ya hapo, mkurugenzi wetu ambaye ni Dr. Philemon Mollel, tuliona kuna haja sisi kufungua arbitration, kuomba pande hizi mbili ambazo ilikuwa ni CPB na Monaban tuweze kuomba kwamba je, tunaweza tukakaa ili na sisi tuweze kuona kwamba ni kitu gani ambacho serikali inaweza kutufanyia. Lakini hicho akiweza kufanyika. Lakini mwisho wa siku tulienda Dodoma, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, lakini mpaka leo haki yetu hatujapewa Mheshimiwa Waziri.
Dodoma mmeenda kukutana na nani?
Tulikwenda kukutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu mara ya kwanza, na baada ya kukutana na Waziri Mkuu kwa kipindi hicho Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Alitoa maelekezo tukae, by then alikuwa Mheshimiwa Japhet Hasunga, akatoa maelekezo kwamba bodi iweze kukaa na kampuni yetu ya Monaban iweze kuangalia kama je tunaweza tukapewa mkataba wa muda mrefu au tuweze kuingia joint venture na serikali au waweze kutupa compensation, lakini hakuna kilichowezekana mpaka hapo. Mali ambazo zilikuwa za mzee na mali za familia sasa hivi benki wamezigeuza, sasa wanataka kuziuza kwa sababu serikali iliingilia na ikatunyang'anya biashara, mheshimiwa. Na sasa kama sisi Monaban tumefanyiwa hivi, sisi ni Watanzania wazalendo, hatujui kesho yetu itakuwaje. Sisi tumenyang'anywa,
Kwa nini walinyang'anywa?
hatukujua kwani tulinyang'anywa.
Hakukuwa na maelezo yoyote, tokeni wakafunga.
Walikuja tu wakatuambia ni maelezo kutoka juu basi.
Hii bilioni 16 mnadaiwa.
Walileta tu from nowhere, lakini tulivyokuwa kwa waziri mkuu akawaambia kwamba ondoeni karatasi, maana ni hasira ambazo zimewapelekea mwadai hao watu.
Kiwanda kilifungwa, kipi cha kufanya kwa haraka? Kwa hiyo naomba nikajue. Ni ukweli atakwambia hapa, bwana, wewe ulikwenda ndivyo sivyo. Sasa kama yeye mwenyewe ni mkweli, sisi anaotutuma kazi tutakuwa waongo kweli? Mheshimiwa Rais wetu amejitoa yeye kuwahudumia Watanzania. Mabaraza yote ya wilaya, katibu tawala, tupe taarifa, sisi tutatuma mwakilishi wa wizara kwenye mabaraza yote ya wilaya, yote haya yachukuliwe kule kule ili yafanyiwe kazi. Lazima tufanye hii kazi, ni ya kwetu. Huku huwezi kuwa mkuu wa kitengo cha maendeleo ya biashara Wizara ya Viwanda na Biashara kama hufiki kule kwenye mabaraza yetu ya biashara ya wilaya. Na mkuu mkurugenzi huko hapo, hili ni la kwako. Hayo ni maelekezo nilishatoa tangu siku ya kwanza niliporipoti wizarani. Mabaraza yote ya wilaya tuhudhurie, hiyo ndiyo kazi yetu, ili tutoe majibu panapohitajika kutoa miongozo, tutoe miongozo ili wafanya biashara, kama ambavyo alisema mwenyekiti, nakumbuka ni mwenyekiti aliposema, bila biashara hakuna taifa. Na ndio hapo msingi huo Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan akasema uchumi wa taifa letu umeshikwa na sekta binafsi. Sekta binafsi ni nyinyi wafanyabiashara, wala sio sisi tuliopo serikalini. Sisi tunachohitajika kukifanya ni kuwawezesha mfanye biashara zenu vizuri. Kwa wale waliowekeza kwenye viwanda, muwekeze vizuri, tushughulike na changamoto zenu zote.